Naitwa Aristote, mzee wa vikao. Nachukua nafasi hii kwa kumwomba Wema Sepetu msamaha kwa kumkwaza.
Baada ya watu wengi kumjia juu Aristote na kutaka muombe radhi Wema Sepetu kulingana na kile ambacho alikiongea, yani kama kumshindanisha na Irene Uwoya, Aristote naye ameamua kujitokeza mtandaoni na kuomba radhi kuhusiana na kitendo hicho. Aristote ameposti video kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuandika caption inayosema Wema Sepetu samahani sana my sister. Na video hiyo ya kwake Aristote imepata comment nyingi sana, kila mtu amekuja akaandika ya kwake, lakini mmoja wapo ni msanii mwanamitindo mrembo Hamisa Mobetto ambaye alikuja akasema, unaboa sana, unakera, ufike mahali ufanye maisha yako kama unavyompenda na kumheshimu mama yako, mkeo na wanawake wengine katika maisha yako, basi na mwanamke mwingine wasiokuhusu anastahili heshima ya hiyo hiyo, na uache kila mtu aishi anavyotaka yeye na sio wewe. Najifunze kusifia ukipendacho bila kukandia vingine. Dunia ina nafasi kubwa sana ya kila mtu kung'ara. Huyo ni Hamisa Mobetto ambaye naye alikuja akaandika pale, yani akacomment kwenye post ya kwake Aristote akiwa anamuomba radhi Wema Sepetu kutokana na kile kitu. Lakini pia wakina Mariam Odemba akaja akamwambia, mnaboa sana nyie, tukiwaomba mposti vitu vya jamii mnatuweka pembeni, lakini kiki za kijinga ndio number 1. Please badilika Aristote, mbona wewe ni mkaka mzuri sana, please kuwa na maneno ya kuongea kwenye jokes. Umeona eh? Hebu itazame hii hapa video ambayo Aristote akimwomba radhi Wema Sepetu kulingana na kile ambacho alikitamka.
Naitwa Aristote, mzee wa vikao. Nachukua nafasi hii kwa kumwomba Wema Sepetu msamaha kwa kumkwaza kwa interview niliyoifanya, kakasirika. Na siku zote ubinadamu ukikosea lazima umwombe mtu msamaha. Popote ulipo Wema, mimi kama ndugu yako, mimi kama kaka yako au mdogo wako, naomba unisamee. Umekwazika, nimejisikia vibaya ulivyokwazika, kwa sababu sijategemea, nimechukua kama joke tu, kama tunavyotaniana siku zote. Naomba unisamee, hivyo haitajirudia tena. Tuishi na ukaribu wetu wa siku zote, tuendelee kutegemeana, tuendelee kusaidiana hivyo. Yani haitajirudia tena kile kitendo, kwa sababu nilichukulia kawaida, watu wakachukulia tofauti, afu wewe mwenyewe kikakuletea labda pressure mpaka ukakasirika. Kwa hiyo naomba msamaha kwa hilo, unisamee kama ndugu yako. Kwa hiyo sijamaanisha, ilikuwa just joke, lakini kwa sababu umekasirika, naomba unisamee popote ulipo, tuendelee kuishi. Naitwa Aristote, mzee wa vikao. Nachukua nafasi hii kwa kumwomba Wema Sepetu msamaha kwa kumkwaza kwa interview niliyoifanya, kakasirika. Na siku zote ubinadamu ukikosea lazima umwombe mtu msamaha. Popote ulipo Wema, mimi kama ndugu yako, mimi kama kaka yako au mdogo wako, naomba unisamee. Umekwazika, nimejisikia vibaya ulivyokwazika, kwa sababu sijategemea, nimechukua kama joke tu, kama tunavyotaniana siku zote. Naomba unisamee, hivyo haitajirudia tena. Tuishi na ukaribu wetu wa siku zote, tuendelee kutegemeana, tuendelee kusaidiana hivyo. Yani haitajirudia tena kile kitendo, kwa sababu nilichukulia kawaida, watu wakachukulia tofauti, afu wewe mwenyewe kikakuletea labda pressure mpaka ukakasirika. Kwa hiyo naomba msamaha kwa hilo, unisamee kama ndugu yako. Kwa hiyo sijamaanisha, ilikuwa just joke, lakini kwa sababu umekasirika, naomba unisamee popote ulipo, tuendelee kuishi.